Na maskini. Tuingie kwa maudhui ya toba ya Kalia. Tusomewe maudhui ya elimu. Felicia, soma ukiwa hapo tu kwa sauti.
Elimu. Siri na Jack walisomea shule moja ya msingi na sekondari katika shule ya upili ya Kayole. Ya pili, kulikuwa na mashindano ya somo la sayansi miongoni mwa shule za upili katika kaunti. Ya tatu, tuzo ya mshindi ingekuwa kupata ufadhili katika masomo kuanzia shahada ya kwanza hadi shahada ya uzamivu katika chuo kikuu cha uhandisi. Ukurasa 72. Ya nne, wadhamini ambao ni wataalamu wa uhandisi katika Uchina wanachangia katika elimu kwa kutoa tuzo kila mwaka kwa shule za maeneo mbalimbali. Tano, kuna ufisadi katika elimu kwani Bwana Kalia anabadilisha matokeo ya Jack na kuhakikisha mwanawe Siri amepata tuzo ya ufadhili chuo kikuu. Sita, Bi Mshewa, mamake Siri, anafundisha Kiswahili katika shule ya upili ya Kayole. Ukurasa 70. Saba, Siri akiwa Uchina kila mwezi husoma riwaya mbili, tamthilia mbili na angalau diwani ya mashairi kila baada ya miezi miwili kuendeleza ugwiji wake katika lugha ya Kiswahili. Ukurasa 71. Nane, Wachina wengi wamejifunza lugha ya Kiswahili na hata kuizungumza vyema kuliko watu wengi kwenye kijiji cha Ngomongo kwa kina Siri.
Kwa hivyo hayo tu ndiyo maudhui ya elimu. Twende kwa maudhui ya teknolojia na mawasiliano. Kwanza, Jack anapokea simu kutoka kwa Kalia kumweleza kuhusu mwaliko wa Siri katika mahojiano kwenye runinga ya Kikwetu. Kwa hivyo hapo kuna teknolojia na mawasiliano kuwa Jack anapokea simu. Kwa hivyo wanazungumza kupitia simu. Kwa hivyo simu ambayo anapokea ni kutoka kwa Bwana Kalia akimweleza kuhusu mwaliko wa Siri katika mahojiano kwenye runinga ya Kikwetu. Pia wakiwa njiani, Jack anakumbuka barua pepe aliyotumiwa na Siri. Kwa hivyo Jack anatumiwa barua pepe na Siri akimfahamisha kuwa kuna siri alitaka kusema. Siri huwasiliana na wazazi wake kupitia Skype ambayo huunganishwa na nani? Na Jack. Katika ukumbi wa mahojiano kuna kiwambo kikubwa kama ukuta na ndipo picha ya Siri inatokea. Kwa hivyo kuna kiwambo kikubwa kama ukuta na ndipo picha ya Siri inatokea. Kalia anapohisi hatari ya Siri kutaja yasiyofaa, anaelekea msalani kumpigia simu, lakini Siri hapatikani. Kwa hivyo pia anatumia. Kwa hivyo Bwana Kalia anapohisi hatari ya Siri kutaja yasiyofaa, anaelekea msalani na kujaribu kumpigia simu Siri, lakini Siri hapatikani. Kwa hivyo hayo ni mambo ya teknolojia na mawasiliano. Pia kuna ulaghai na una hoja mbili, maudhui ya ulaghai. Kalia anatumia ulaghai kumtwalia mwanawe nafasi ya kusomea Uchina. Anachukua nafasi ya kwanza, Jack anachukua nafasi ya kwanza katika mashindano, lakini Kalia anabadilisha matokeo na kumweka Siri nafasi ya Jack. Huo ni ulaghai.
Pia ulaghai mwingine ni kuwa Bi Mshewa anapoona biashara ya Jack inaimarika, anamwamrisha kutoa nusu ya faida yake kwao, eti ni shukrani ya malezi, hali hawajamsaidia kwa lolote. Pia kuna maudhui ya kazi. Siri anawaambia wazazi wake kuwa amefanikiwa baada ya masomo ya uhandisi na amepata kazi, na ananuia kutumia ile kazi kufadhili masomo ya nani? Ya Jack. Babake Siri ni mmoja wa wanakamati, kwa hivyo kazi yake anafanya kazi kama mmoja wa wanakamati katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia, na ndio maana anatumia nafasi ile kumfaa mwanawe kiulaghai. Bi Mshewa naye anafanya kazi kama mwalimu wa Kiswahili katika shule ya upili ya nini? Ya Kayole. Naye Bigatumi ni mtangazaji, anafanya kazi ya utangazaji na anaendesha kile kipindi cha Nyumbani ni Nyumbani kwenye runinga ya Kikwetu. Jack tunaona anapokosa namna ya kuendeleza masomo, anatumia 10,000 zake kuanzisha biashara ya kuuza nini? Viatu. Ile inaitwa Maso Footwear na ndio inafanya vizuri zaidi. Hapo kuna maudhui ya toba. Mtu aje atusomee, tusomewe na mwingine, hata usije hapa, soma tu. Kuna maudhui yote hatujashughulikia yako pale. Christine,
Maudhui ya malezi. Kwanza, wazazi wa Siri hawakutimiza ahadi waliyotoa kwa wazazi wake Jack Siri alipofariki katika ajali ya barabarani kwamba wangemtunza Jack hadi afikie kilele cha masomo yake. Kurasa 73. Wazazi wa Siri walikuwa na uwezo wa kumpeleka Siri chuo kikuu bila ufadhili wowote, lakini Bwana Kalia anamkopa Jack alilipiwa na wazazi. Ya tatu, Siri anamwambia Jack kila mzazi humtakia mwanawe mema ila wakati mwingine hutumia mbinu mbaya. Kurasa 74. Ya nne, Bwana Kalia anamsifia mwanawe Siri kwa ujasiri wake na kumtaka kutojistaabisha na masomo ya Jack kwani yeye mwenyewe anajishughulikia hilo. Kurasa 74. Ya tano, Bwana Kalia na Bi Mshewa wanamruhusu Jack kufanya biashara. Kurasa 74. Ya sita, Bi Mshewa si mlezi mwema, kwani alipoona Jack anaanza kuimarika alimtaka Jack amlipe nusu ya faida ya kila mwezi. Kurasa 74.
Maudhui ya ufisadi. Bwana Kalia anashirikiana na mkurugenzi wa Wizara ya Sayansi na Teknolojia kubadilisha matokeo ya mashindano ya somo la sayansi. Ukurasa 73. Pili, Bwana Kalia na mkurugenzi wanamhini Jack Masumbuko nafasi yake ya kumpa Siri bin Kalia. Ukurasa 73. Tatu, Siri anatangazwa mshindi na kutajiwa mradi aliokuwa hajaushughulikia. Ukurasa 73. Nne, Bi Mshewa anataka Jack alipwe nusu ya faida yake ya kila mwezi katika biashara ya kuuza viatu. Ukurasa 74.
Victoria.
Darasa za ufisadi. Kuishi kwa umaskini. Jack anajitengenezea kitanda, analalia shati chini ya mto ili kunyooka. Alikuwa tu na suruali moja ya khaki ya kauka ni kuvae. Ya pili, kukosa miambaka mema na wazazi. Siri anamwambia Jack asimweleze babake. Bwana Kalia mpango wake wa kutoa ujumbe muhimu kwa nchi nzima. Ya tatu, Jack Masumbuko anaungulika moyoni kwa vile aliponyoka Walipokonywa bahati yake. Kurasa 71. Ya nne, Bwana Kalia anajikaza asionekane alivyotekenywa alipowaza kuhusu siri kutoka kwa dunia nzima ufisadi aliyotenda. Kurasa 72. Wasiwasi. Bwana Kalia hakutulia, aliomba ruhusa kwenda msalani. Alijaribu kumpigia simu Siri kumwonya pia, baadaye anaona kama ingewezekana angekatiza mahojiano ya Siri. Kurasa 72. Huzuni, machozi yalimlengalenga Siri. Kurasa 72. Ya saba, Siri anakosa amani kwa kuhisi amemudhi Jack ofisini. Ufanisi. Ukurasa 72. Ya nane, kukosa kuishi kwa furaha maishani. Nisingeishi kwa furaha. Kurasa 74. Fedheha hasa ufisadi uliotendwa unapoangaziwa kwa wote. Najua fedheha kwenu. Kurasa 74. Bwana Kalia anajitahidi kutomwangalia Jack wakati Bi Mshewa anataja jambo linalohusiana na ufisadi uliomtendea Jack. Kurasa 71. Kukosa kuendelea na elimu. Jack Masumbuko anahisi kufanyia biashara ya kuuza viatu kwa kukosa ufadhili wa elimu. 73. Ya 11. Bi Mshewa anahuzunika sana miaka yote kwa unyama aliyomtendea Jack. Kurasa 74. Dhuluma kwa mayatima na maskini. Ukurasa 74. Bwana na Bi Kalia kutojisikia huru kwenye nafsi. Kurasa 75.
Vizuri. Kesho tutaendelea na nini? Na wahusika.